Suala la ndoa ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo hata arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika na malaika wa Mwenyezi Mungu wanacheka na kusherehekea kwa ndoa hii kupita. Kwa hiyo furaha hii ambayo tunaifanya hapa na shangwe iko mpaka mbinguni. Kwa hiyo mtu yote akipata bahati ya ndoa ajue kwamba ameshatengeneza sherehe katika mbingu, katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa wana ndoa, ukipata ndoa itunze, jua kwamba ni kitu kitukufu, ni kitu cha kipekee na ni kitu cha heshima kubwa. Na hili tuliseme wazi kwamba sasa watu wanaona ndoa ni kama tu mwanamume kuingiza mwanamke ndani au mwanamke kupata, na mimi nimepata ni pa kujifichia cha kustirika, na mimi nitengeneze heshima mke wa mtu. Ndoa yani zaidi ya kuitwa mke wa mtu, yani ndoa ni jambo kubwa sana. Kuna mwingine yupo, mwingine anyiko tu kwa sababu niweze kupata mahala pa kupata ugali, na mwanamume mwingine anaoa anasema nipate mahala, nipate mtu akunipikia bwana, kunifulia. Mke sio dobi ndani ya nyumba, wala mke sio mpishi ndani ya nyumba. Mke ni pepo katika nyumba ya mume, mke ni tunda katika bustani ya mume, mke ni utulivu wa maisha ya mume. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hili bwana harusi na bi harusi na maharusi wengine wote mliochakaa kama mimi, muelewe kwamba nyinyi mna thamani kubwa, mmepata tunda kwa kupata ndoa. Lakini waeleze baba yetu Adam ambaye ndio mwanadamu wa kwanza, ibada yake ya kwanza kufanya ilikuwa ndoa. Ibada ya kwanza, yani ameumbwa na Mungu, hajafanya ibada. Ibada yake ya kwanza ilikuwa ndoa. Aliambiwa tunaenda kaa pumzika, tulikuwa hakuna, manake hajakuwa utume, hana ibada. Lakini alivyoteremshwa Hawa, alivyoletwa mama Hawa mke wake, Adamu alivyomuona ametoka ubavuni mwake, na Hawa alikuwa mzuri mashallah, uzuri wa wanawake wote umetanguliwa na Bi Hawa. Akataka kumgusa, maana ndio wanaume walivyo asili yao. Ndio mara ya kwanza, yani mwanamume anaona mwanamke, yani mwanamume hajawahi kuona mwanamke, mwanamume yenyewe uko peke yake, alafu muona mwanamke kastuka, hata hajajua kama huyu ndio mwanamke, huyu ndio mke. Kwa hiyo hii wanaume kustuka akiona wanawake ndio tabia yao, kwa sababu ndio asili ya baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Na ndio maana mwanamke atakuwa ajistiri, kwa sababu mwanamume yote akikuona anastuka. Alistuka Adam wakati hata hajui kama huyu ndio mwanamke, wala ana nini ndani yake, wala kuna nini kinachofanyika, wala hajui, lakini alistuka akataka kumgusa. Mungu akamwambia usimguse bado. Una nini Adam? Akamwambia Mungu namtaka. Alimwambia Mola namtaka. Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa sababu kumbe ameumba asli kwamba hawa viumbe hawawezi kupatikana. Kila viumbe Mungu kaumba shay'ain, mbea aini. Kila kitu Mungu ameumba mbea mbili. Mungu ameumba jua, ameumba mwezi. Mungu ameumba usiku, ameumba mchana. Mungu ameumba negative na ameumba positive. Na Mungu ameumba mwanamke na mwanamume. Hata umeme ili uwake lazima zipatikane negative na positive ndio uweze kuwaka. Kwa hiyo na maisha ili yaweze yawake lazima mke awe na mume na lazima mume awe na mke. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maumbile. Mungu akamwambia kama unamtaka huyu mwanamke iwe Adam, mtolee mahari. Hii mahari ilikuwa ndio ya kwanza. Kwa hiyo ibada ya kwanza ilikuwa ni mahari. Lakini hatari, kuna wanaume siku hizi wanakopa mpaka mahari. Yaani wanawake siku hizi mnakopwa mpaka mahari. Sasa kwa sababu mwanamke anataka ndoa anasema haina neno baba. Kuna mwingine anakopa nzima, anasema mali kauli si ipo bwana, mdaiwa afungwe. Mdaiwa afungwe wakati unachukua mali unaanza kuitumia hujalipa hata chochote. Baba yetu Adam akalipa mahari, lakini mahari yake sio haya yetu haya. Mahari gani atalipa? Hela hizo atampa nani huko? Wako kwenye bustani. Kabati anataka nini? Maana sisi hapa si pesa, furniture, ni dhahabu.
Vilikuwa havihitajiki huko. Akaambiwa mahari yako msalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad, msalieni Mtume Muhammad. Akamswalia Mtume Muhammad, akaozeshwa Adam, Hawa, na maisha yakaenda vizuri. Kwa hiyo ndoa ndo asli na ni jambo tukufu sana, lakini huo ni uzito. Lakini la pili, uzito wa ndoa, ndoa ni nusu ya dini. Mtume anasema mtu aliyomruzuku mtu kupata mke mwema ameshapata nusu ya dini yake. Dini yote ni 100, lakini 50 ya dini iko kwa mke. Kwa hiyo ukipata mke mwema na ukapata maisha mazuri ya ndoa, wewe una nusu ya dini kwa mkeo tu, alafu hizi ibada zingine zote ndo zinatengeneza 50 ya pili. Kwa hiyo maana yake ndo kusema kama una mke, kama rafiki yangu mmoja, maana yake kwanza nusu nzima 50 una hizo amali zote zilizobaki unatafuta 50. Kwa hiyo unaweza kwenye dini ukawa zero kwa sababu tu huna mke. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo wale wasiooa wajue kuoa ni nusu ya dini. Lakini ndoa pia katika faida yake nyingine, ndoa ndiyo vazi. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hunna libasul lakum, wake zenu ndiyo nguo zenu, wa antum libasul lahunna, na ninyi waume ndiyo nguo zao. Ndio kusema kwamba kama wewe huna mke ni mwanamume, wewe katika falsafa ya watu wenye macho ya kusema huna nguo, na kama wewe ni mwanamke huna mume, katika mtazamo wa kawaida uko wazi wewe, kwa sababu nguo ya mke ni mume na nguo ya mume ni mke. Sasa nafunga maneno yangu kwa kusema wale ambao tayari wamepata ndoa, bwana harusi, bi harusi, na ninyi maharusi wachakavu, naambia ninyi mmepata kitu cha thamani sana, tuzitunze. Sasa hivi tuna tatizo la talaka. Mimi niko ofisini pale, kila siku napokea talaka na napokea wanawake wanaodai talaka kila siku, na wanawake wanadai talaka wengine mpaka wanasema shehe, niko tayari kuinunua hiyo talaka. Yaani ukimwona mwanamke anatoa hela, yuko tayari atoe hela ili apate talaka, asema shehe, niko tayari kuinunua, nitamrudishia mahari yake. Maana yake kwenye ndoa zetu sasa kuna matatizo makubwa, au hatujui thamani ya hizi ndoa. Unapoamua wewe kutoa talaka au kudai talaka, kwanza unatengeneza msiba kule kwenye arshi ya Mungu. Wale malaika walioshangilia wanatengeneza msiba. Kwa hiyo kabla hujafa unatengeneza msiba wako wa kwanza, talaka. Kwa nini unatengeneza msiba mbinguni wewe? Wakati unataka kuvunja ndoa, fikiria anavunja nusu ya dini. Usimwangalie tu huyu mwanamke wala usimwangalie tu huyu mwanamme, kwa sababu sasa hivi hakupendezi, sasa hivi humtaki. Angalia kwamba unavunja nusu ya dini. Na mbaya sasa watu wanaacha talaka kama alivyosema ustadhi hapa, bila hata kufuata taratibu. Yaani talaka zinamwagwa kama njugu. Mwanamume anaacha talaka sasa, mimi akinisumbua mtu namtwanga kadi. Akikupiga moja akwambia hiyo nimekupa yellow hiyo, kadi ya njano hiyo. Kileta za kuleta namaliza kadi nyekundu, out, unaenda kwenu. Yaani mwanamume anatamba kwa sababu ya talaka. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema abghadul halal inda Allahi talaq. Mtume anasema halali ambaye Mungu kaihalalisha lakini inayemuumiza yeye mwenyewe ni talaka. Yaani siku Mungu anahalalisha kwamba talaka itafaa kutolewa, alikuwa huku anaugua, kwa sababu alikuwa anajua inavunja tangamano la watu ambao walitafutana kwa nguvu, watu ambao walipendana kwa hiba, watu ambao walikuwa na kipindi cha starehe, watu ambao walikuwa hawezi kula mpaka awe na mwenziwe, watu ambao walikuwa hawezi kulala mpaka awe mwenzio, watu ambao walikuwa ujanja wao mpaka wakutane. Leo wanavunja yote, wanavunja nusu ya dini, wanapeleka msiba mbinguni, wanavunja tangamano, wanakata familia, wanagawanya watoto. Jambo ni kubwa na baya sana. Kwa hiyo niwahusie na nikuhusia nafsi yangu, tuepuke talaka, na niwaambie wale ambao tayari wanataka talaka, wakitaka kuacha waje niwape, kuna masharti matano mpaka yatimie ndo talaka itoke. Kwa hiyo kama unataka kudai talaka, tafute nikufundishe masharti hayo matano ya wewe kudai talaka, na wewe unataka kuacha, uje ujifundishe hayo masharti matano yametimia.
Sheikh anataja pale kama machache, lakini kuna matatu lazima tuyataje. Yakitimia hayo, yani wewe tutakwambia kwa hapa sasa talaka inaweza ikatoka. Mwenyezi Mungu.